Busokelo tumerudi nyuma sana. Hiyo lazima kila mwana Busokelo ajue. Na mimi sisemi hivi hivi, nitasema kwa takwimu hapa ili kila mmoja akitoka hapa aelewe kwa nini nasema tumerudi nyuma sana. Nilikuwa nanong'onezana na mtu mmoja. Sisi tunasifika kwamba Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo ilianza kuendelea mapema sana katika eneo la elimu. Ukichukua na Kagera, ukichukua na Kilimanjaro, tulikuwa hii mikoa mitatu hatukamatiki. Lakini sasa Mbeya, nataka niwaambie, haipo hata katika mikoa 10 inayofanya vizuri katika eneo la elimu. Haipo. Tusiongelee mada ya Mbeya, tuko hapa Busokelo pamopeni. Sisi wana Busokelo, matokeo ya darasa la saba yaliyotoka juzi, sisi tupo kwenye halmashauri 20 zilizofanya vibaya kati ya halmashauri 184. Haya si tunaambiana, nasema ili kuleta hasira na sisemi kumlaumu mtu, ili tujue tunaweza tukajisifu tukafikiri tumesimama sawa sawa wakati tunaanguka na tunakwenda kwa kasi. Unajua kwenda kwa kasi ni vizuri, lakini unakwenda kwa kasi kuelekea uelekeo upi? Maanake ukiwa na kasi alafu unaelekea kwenye uelekeo sio sahihi, ni hatari zaidi, bora usingekuwa na kasi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tufikiri hapa. Tunafanya vibaya kwenye maeneo kama haya, na wanasema ukitaka kumuua mtu yoyote ulianza kwenye eneo la elimu. Nilikuwa nataka niwaambie tuna shule 66 za primary. Mkurugenzi, nasema haya ili kwa pamoja, ndio maana kikao hiki ni cha wadau, lakini na wataalamu mpo na viongozi sisi tupo hapa ili tujadili kwa pamoja. Tuna shule 66. Kwenye shule 66 hapa Busokelo hatuna shule na wastani wa A. Hakuna. Hakuna. Sasa tujiulize, kama tulikuwa zamani tunafanya vizuri, matumbo ya mama zetu siku hizi hayazai watoto wenye akili, au kuna kitu gani kimetokea? Kwa hiyo ni lazima kwenye maeneo haya tukae kimkakati. Hakuna Busokelo, nasema hapa na wataalamu wako, hakuna A. Sasa nataka niwaambie, nikisema hakuna A mnaweza mkajipa moyo kwamba tumepata B nyingi. Kwenye Busokelo nzima hii shule zenye katika hizo 66 wenye wastani wa B ziko shule 7. Wengine wote ni C. Alikuwa anasema hapa watu wanaota mabawa. Mwakaleli tulikuwa tunasema Mwakaleli kuwimbi, si kufanya nini? Mwakaleli hata hiyo B hakuna hata shule moja yenye B. Kwenye shule zote za bonde la Mwakaleli. Lakini hii ni kitu, kuna changamoto hizi na lazima tuzijadili. Tunapokuja kutoka huko nyumbani lazima tukae kwenye vikao kama hivi, tuanze kujadiliana kuna shida wapi, ili tuweze kujadiliana kuona tunatoka namna gani, si ndio ndugu zangu? Na nasema haya ninayoyasema, hatumlalamikii mtu mmoja wala hatuwezi kusema ni changamoto ya wataalamu, lakini lazima tuwe na mjadala wa pamoja, wana Busokelo tukae tuone elimu yetu inaelekea wapi. Nimesema nitasema kwa takwimu ili tunapotoka hapa tuone tunakwendaje. Mimi nilikuwa nafanya kampeni hapa. Nataka nitoe mfano. Tulikuwa tukiongea huko na wenzangu wengine wako hapa, tulikuwa wote kwenye kampeni. Walikuwa wanasema kina mama proudly kabisa, wanasimama wanasema, sisi bwana, moja ya changamoto yetu ni walimu wanatulazimisha kuchangia chakula cha watoto wetu. Sasa ni lazima, kwa sababu sisi wote hapa tunatoka kwenye familia mbalimbali. Takwimu, yaani utafiti umefanyika, mtoto anayekula shuleni ufaulu wake haufanani na mtoto asiyekula shuleni. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtoto apate angalau uji shuleni. Lakini sisi ukiangalia jamii zetu hawako tayari kufanya hivyo. Sasa nini changamoto? Ni elimu au ni nini? Ni lazima tujipange, tuangalie haya mambo kwa upana wake.